Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zuchu ameweza tena kuongeza ujumbe mwingine hapa na ujumbe wake wa kwanza ambao Zuchu aliweza kuandika alidai kwamba kuna mwanamke jina lake linaanzia na herufi A anapiga sana simu usiku wa manane. Zuchu akamuonya kwa herufi kubwa kwamba aache kumpigia simu Diamond Platnumz usiku wa manane. Na watu wengi wakasema kwamba huyo mtu ni Aaliyah. Watu wakaenda kwenye akaunti ya Instagram ya Aaliyah na kuanza kumbul, kumsema, kumwambia Aaliyah acha kupiga simu usiku wa manane kwa Zuchu. Kwa Diamond Platnumz. Zuchu hataki. Zuchu kashaona simu zako, Aaliyah acha kupiga simu usiku wa manane. Zuchu bwana amekuja tena na kuongeza tena ujumbe mwingine ambao anasema kwamba I just don't understand, kwamba yani sielewi why someone, kwa nini mtu anaweza, kwa nini mtu anampigia mwanaume wa mtu simu, mwanaume aliyeoa simu usiku wa manane, like very late in the night. Don't you know he has a wife? Zuchu anasema anashindwa kuelewa inakuwaje mtu anapiga simu kwa mwanaume aliyeoa simu usiku wa manane, yani usiku totolo. Ina maana haujui kwamba huyo mwanaume ana mke? Yani watu wako wanatafuta watoto, wewe unahangaika kupiga simu kweli? Kwa sababu Zuchu anasema usiku wa manane, na usiku wa manane watu walikuwa wanatakiwa walale, wao wameshalala. Lakini kwa vile wao wako kwenye ndoa, walikuwa wanatafuta mtoto. Usiku wa manane ndo siku ndo muda mzuri wa kutafuta watoto, lakini kuna mtu alikuwa anapiga sana simu. Sasa Zuchu anasema I just don't understand why someone would call a married woman usiku wa manane, like very late in the night. Don't you know he has a wife? Ina maana hujui kwamba huyo mtu ana mke. Da, huyo ni mwanadada Zuchu. Huyo ni mwanadada Zuchu. So hii kiukweli maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema ila wasichana. Yakasema kwamba kumtongoza mtu nayo ni kosa jamani. Huyu akaja akasema kwamba did husband pick the call, kwamba huyo mume wako alipokea simu? Kama alipokea simu it means kwamba mchongo upo kwenye mume na huyo mwanamke. Kama mume hakupokea simu it means kwamba labda mtu alikosea simu, alikosea namba na nini, sio tena mitandao. Huyu akaja akasema kwamba kwa kina ndoa huko si mchezo. Eti kwa kina ndoa huko si mchezo. Kwa sababu kwamba mimi kiukweli namsupport Zuchu, nampa Zuchu full support. Anasema mimi pia nimeolewa, niko na mume wangu kwa takriban miaka 16. Anasema haijawahi kutokea mwanamke yoyote mpuzi akapiga simu kwa mume wangu usiku wa manane, na kama ikitokea huyo mwanamke mpuzi nitamalizana naye. What type of nonsense is this? So huyu hapa anasema yeye anampa Zuchu full support, kupiga marufuku huyo mwanamke kupiga simu kwa Diamond Platnumz. Anasema yeye pia ni huyu hapa anasema yeye pia ameolewa na ana miaka 16 kwenye ndoa yake. Anasema kwamba anampa full support Zuchu kwa hicho ambacho kimeweza kutokea, kumpiga onyo huyu aliyepiga simu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu atakuwa ni Aaliyah huyo. Kwa sababu kwamba mbona mwali kigego hajui Unguja hatoki fala, mbona kayakanyaga. So huyu hapa anasema kwamba huyu anayepiga simu usiku wa manane huyo ina maana hajui kwamba Unguja hatoki fala. Mbona kayakanyaga. Kwa sababu kwamba ifike mahali jamani, ndoa iheshimiwe. Yakasema kwamba hili penzi hili wangejua wangekaa tu mbali, wangekaa tu mbali nao, maana halivunjiki hata iweje.
Kweli bwana, kina Mange Kimambi walishindwa kulivunja, kina nani walishindwa kulivunja. Kwa hiyo penzi fulani hivi ambalo huyu hapa anasema tu kwamba wangelijua, wangelikaa mbali nalo kwa sababu ni halivunjiki hata kama iweje. Penzi halivunjiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hawa nao machawa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba it's not even years. Kwamba it's not even years mko kwenye ndoa, lakini drama tayari zimeshaanza. Father Abraham. So huyu hapa anasema kwamba ndoa ya kwake Zuchu na Diamond Platnumz haijafika hata mwaka, lakini tayari drama kama zote tayari zimeshaanza. Sasa Father Abraham bwana kwenye 1 na 2. Hatari kweli kweli Father Abraham bwana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hebu mtaji hapo, tumchape. Akasema kwamba Zuchu, do you need our support? So huyu hapa anamuuliza Zuchu kwamba anahitaji support ya mashabiki zake ili wajue wanafanya nini kwa huyo mtu ambaye anamsumbua Zuchu. Kwa huyo mtu ambaye anataka kuingilia penzi la Diamond na Zuchu. Akasema kwamba hawa wawili akili zao wanazijua wenyewe jamani, muache tu kama walivyo. So huyu hapa anasema kwamba Diamond na Zuchu akili zao wanazijua wenyewe. Kwa sababu kwamba akili ya Zuchu plus akili ya Diamond Platnumz ni DZ. Anasema akili zao wanazijua wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba tupe namba yake Queen. Huyo mtu tukamsalimie ili ajifunze kujua kuwa mume wa mtu ni sumu.